Kuna namna mtu wa Mungu umekuwa ukimlilia Mungu kwenye changamoto, kwenye biashara, kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako, kwenye shughuli zako, kwenye huduma wako. Lakini Mungu anapotaka kushuka, umekuwa ukiona kana kwamba huyu aliyeshuka sio Mungu, kwa sababu Mungu anaposhuka mara nyingi mateso huongezeka. Muda unapokaribia wa kujifungua mtoto, mara nyingi uchungu huwa unaongezeka. Kadiri muda wa kujifungua unavyozidi kukaribia sana, ndivyo mama anavyozidi kupiga kelele sana. Kadiri mtoto anavyokaribia kuzaliwa, ndivyo maumivu yanavyokuwa makali sana. Kuna mahali Mungu anapotaka kukutoa, kadiri anapoleta msaada, unamwambia Mungu sihitaji msaada. Kwa nini? Kwa sababu kuna ugumu unakutana nao kwenye ndoa yako. Kuna ugumu unakutana nao kwenye biashara yako. Kuna ugumu unakutana nao kwenye huduma yako. Wakati Mungu ameliangalia agano, sikiliza mtu wa Mungu, kuna mtu naongea naye hapa. Wakati Mungu analiangalia agano aliyoagana na wewe, analitazama agano, anaona majira ya agano yamekaribia. Kwa sababu majira yamekaribia, Mungu anakuja kukuinua. Yale majira anakuja kukuinua. Farao anasimama kupambana na majira ya kuinuliwa kwako. Wakati anapambana na majira ya kuinuliwa kwako, kama ni biashara, unaiona biashara imekuwa ni mbaya sana kiasi kwamba hata biashara ni afadhali wakati hujaanza maombi ya kufunga. Unaona ni afadhali nisingeomba, maana hali inayoipitia sasa ni ngumu. Lakini nataka nikwambie kuna mahali umekwama na hujajua kwamba hayo ni majira yako ya kuinuliwa. Umekuwa ukiumia na ukisikia kana kwamba Mungu ajibu. Hapana, hayo ni majibu ya maombi. Sikiliza, hujanielewa. Mateso ya wana wa Israeli yaliyozidi, hata wakaenda kwa Musa wakamwambia, umetuletea upanga, tangu ulipokuja mahali hapa mateso yameongezeka. Wewe Musa akawa na kazi mbili, anajaribu kutoa faraja. Kwa nini kuna maumivu yameongezeka kwenye maisha yao? Lakini sio Musa ameleta maumivu, Musa ameleta wokovu. Musa amekuja na Mungu mzima mzima kwa ajili ya kulitoa taifa, lakini taifa limekwama kwenye fikra zao. Unajaribu kuomba, unaomba ni kama haiombeki. Kwa nini hali imekuwa ni ngumu sana? Kwa nini unaona namna unayopitia changamoto, unatamani kama ungelikufa, unatamani ungelikufa, unatamani ungelikufa. Kwa nini mateso yameongezeka? Unajaribu kuomba, mateso yameongezeka. Unageuka kushoto, mateso yameongezeka. Unageuka kulia, mateso yameongezeka. Unasema Mungu umeniacha. Mungu hajakuacha, analiangalia agano alilofanya na wewe. Mungu hajakuacha, analiangalia agano. Kinachomleta Mungu kwenye maisha yako ni agano. Kinacholeta Mungu apigane kwa ajili yako ni agano. Lakini pamoja na hizo changamoto, Mungu yuko pamoja na wewe. Kuna namna unatakiwa kubadilisha mfumo wa maombi. Kwa nini nimekuleta ujumbe huu? Kwa sababu uliomba Mungu akutoe na Mungu amekuja kukutoa. Mungu alipofika kukutoa, umegeuza maombi, unaanza kumnungunikia Mungu. Yaani unapopita kwenye changamoto umesahau kwamba kuna jambo uliomba Mungu akusaidie. Na wakati unataka kutoa kwenye hilo eneo, Mungu ametuma msaada wa kukutoa. Wakati Mungu anaanza kukutoa, umeanza kunungunika. Hujanielewa. Mtu ameomba mtoto hashiki mimba, then ameshika mimba. Inapofika siku ya kujifungua, badala ya kumwambia Mungu asante najifungua mtoto, unaona anaanza kunungunika. Nafikiri huyu mtu hana sifa ya kuwa na mtoto. Ulimuomba Mungu, naomba ndoa, umeingia kwenye ndoa. Shetani naye akaingia kwenye ndoa. Haimaanishi unavyoingia kwenye ndoa shetani umemwacha kwenye ubinti, umeingia naye kwenye ndoa. Ndio maana alimwambia Ayubu, mkufuru Mungu ukafe. Kwa nini? Kwa sababu shetani naye aliingia kwenye ndoa. Alipoingia kwenye ndoa, Mungu si kwamba alimwacha Ayubu, hapana. Mungu alikuwa na Ayubu, anataka Ayubu ashinde. Mungu analiangalia agano. Mungu anasema anajivunia Ayubu mtumishi wangu. Mungu anajivunia wewe. Kuna mahali Mungu pamoja nayo unayopitia, Mungu anajivunia wewe. Pamoja na magumu unayopitia, Mungu anajivunia wewe.
Pamoja na changamoto unazokutana nazo asubuhi, mchana, jioni, Mungu anajivunia wewe. Hata kama leo umekuja hapa hujala na umekosa hela kula, Mungu anajivunia wewe. Hata kama jana hukula, Mungu anajivunia wewe. Hata kama umetoka huko umegombana mume wako na mume wako amekupiga kibao kwa ajili ya Yesu, lakini bado Mungu anajivunia wewe. Anasema nina mtu hapa, hawezi kuniacha kwa ajili ya changamoto ya ndoa, hawezi kuniacha kwa ajili ya biashara, hawezi kuniacha kwa ajili ya mapito yake, hawezi kuniacha. Mungu anajivunia wewe. Kwa nini? Mungu anaangalia, anaona moyo wako bado unapiga konde kwenda pamoja na yeye, pamoja na hali unayopitia, Mungu anajivunia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema nina mtumishi wangu hapa, nina mtumishi wangu hapa, yuko mtumishi wangu. Sikiliza, Israeli ni mwanaye mzaliwa wa kwanza. Anamwambia Farao, mwachie mzaliwa wangu wa kwanza Israeli, nimekuja kumchukua mzaliwa wangu wa kwanza. Sikiliza, nataka nikwambie leo kuna jambo linakushikilia kwa muda mrefu na iko neema ya Mungu kwa ajili yako. Anasema huyu ni mwanangu mzaliwa wa kwanza. Farao, achia mzaliwa wangu wa kwanza, kwa sababu kama Farao utaachia, mimi nitapiga mzaliwa wako wa kwanza badala ya mzaliwa wangu wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu hutaki kuachia. Na leo nataka tukamwambie Bwana ya kwamba shetani unaachia au hauachii, maana huyu ni mzaliwa wangu wa kwanza. Farao usipoachia, napiga mzaliwa wako wa kwanza, kwa sababu wewe umemshikilia mzaliwa wangu wa kwanza, wewe umemshikilia mtumishi wangu niliyemwita kwa jina langu, wewe umeshikilia ndoa ya mtumishi wangu, wewe umeshikilia biashara ya mtumishi wangu. Unaachia au hauachii? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima Farao akubali kuachia, maana tunahitaji kupiga mzaliwa wake wa kwanza leo, ili Farao aachie mzaliwa wa kwanza wa Mungu aliye hai. Haijalishi ameshikilia na miungu yake. Sikiliza, Biblia inasema wana wa Israeli walikuwa wameshikiliwa na miungu. Ndio maana Biblia inasema Mungu akamwambia Musa ya kwamba nitaihukumu miungu ya Misri, maana hii imeshikilia watoto wangu. Kuna tabia zimekushikilia ndani yako, kuna vitu vya kishetani ndivyo vilivyokushikilia. Kuna namna unafikiri umeokoka, lakini kuna roho za shetani zimeshikilia nafsi yako. Kuna mapepo ya ukoo, kuna namna yamekamata nafsi yako, na unajikuta kana kwamba hautoki. Unajaribu kutoka au unaona hutoki. Kuna tabia za kipepo zimekaa ndani yako na unajaribu kutoka hutoki, lakini Bwana amenipa nafasi ya leo ili nimwambie hiyo roho iliyokaa ndani yako, ili niambie madhabahu iliyokaa ndani yako, ili niwaambie uganga uliokaa ndani yako, ili niambie tabia iliyoko ndani yako ya kwamba unatoka au hautoki. Haijalishi hutaki kutoka, usipotoka kwa hiari, ninapiga mzaliwa wako wa kwanza, kwa sababu wewe umegoma kuachia mzaliwa wa kwanza wa Mungu aliye hai. Mungu nimekwambia anatumia watu. Mungu alisema nimeshuka, alikuwa ni Musa. Tuliona miguu ya Musa ikitembea duniani, wala hatukuona miguu ya Mungu ikitembea duniani. Tuliona miguu ya Musa ikiingia Misri, wala hatukuona miguu ya Mungu ikiingia Misri, wala hatukuona Mungu akienda kwa Farao. Lakini ndani ya Musa ndimo alimokuwamo Mungu aliye hai, ndimo alimokuwamo Yehova Jire, ndimo alimokuwamo niko. Yaani yeye yuko na ataendelea kuwepo. Alikuwepo wakati unaolewa, atakuwepo wakati ndoa yako inazeeka. Alikuwepo unapoanza biashara yako, atakuwepo mwisho wa biashara yako. Oh, yuko Mungu aliye hai. Farao akubali kuachia, kwa sababu kwa namna vyovyote lazima akubali kuachia, kwa sababu lazima amepewa option mbili: either aachie bila kupiga mzaliwa wako wa kwanza, au ashikilie tupige mzaliwa wako wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lazima aachie. Okay, hujanielewa. Yaani wewe siku zote unamwambia Mungu, naomba Mungu nisaidie, kuna tabia inanisumbua, lakini majira yakifika ya kuiondoa hiyo tabia, unajikuta maumivu yanaingia ndani yako. Yaani unajikuta kama ni tabia yako. Yaani kuna kitu nakuta kimeingia ndani yako. Unajikuta hutaki tena kuondoka. Hata nikisema sogea mbele, hutaki tena kuja mbele. Kwa nini? Kwa sababu ni majira ya kutoka. Lazima ukubaliane. Vijana wanamlalamikia Musa. Usinilaumu. Usinilaumu. Ulimuomba Mungu akutoe. Ulimuomba Mungu akutoe. Kwa hiyo ulivyomwomba Mungu akutoe, na mimi akanipa ujumbe wa kukutoa mahali ambapo nataka kutoka. Kwa sababu wewe ulimuita Mungu afanye nini?
Akutoe. Biblia inasema walimlilia Bwana watoe, na Mungu akamtuma Musa watoe, kwa sababu Mungu anatumia watu. Mungu analeta watu kwenye maisha yako. Mungu analeta watu kwenye ndoa yako. Mungu analeta watu kwenye huduma yako. Mungu analeta watu kwenye biashara yako. Kwa hiyo kama Mungu anatumia watu, Mungu amekusudia kukutoa. Usiangalie umekwama kwa muda gani, uwe tayari kutoka. Sikiliza, kuna mwanamke mmoja alikuwa amekaa pembeni ya birika. Biblia inasema ya kwamba Yesu akafika kwa yule mwanamke. Alikuwa na miaka 38. Akamwambia, mama, unataka kuwa mzima? Mama anasema, sina mtu wa kunidumbukiza birikani. Tafsiri yake mama amekata tamaa. Tafsiri yake mama amechoka. Tafsiri yake mama amechoka na miaka 38. Nataka nikwambie, imani ni msimamo. Imani sio kushindwa, imani ni kushinda. Imani sio kuangalia nyuma, imani ni kuangalia mbele. Mtu aliyetia jembe lake shambani akageuka nyuma kuangalia, Mungu anasema huyu anistahili. Imani ni kutazama mbele. Yule mama anasema, Bwana wangu, sina mtu wa kunitumbukiza. Yesu anamwambia, inuka, chukua godoro lako, jitwike na uende. Maana Yesu aliona hata yule mama, Yesu mara nyingi alidai imani, lakini huoni kama alidai imani kwa yule mama. Aliona huyu mama kama ni imani imekufa, kama ni watu wa kumtumbukiza, anajieleza maelezo mengi. Inawezekana kama ni kanisani anasema, Mungu, kila nikitaka kupita naona moyo wangu mzito. Kila nikitaka kuombewa naona siko tayari kuombewa. Kila nikitaka kuombewa naona kama anaoombea hawezi kuniombea. Mama anajaribu kueleza kila aina ya sababu anazoona yeye zinaweza kumsaidia. Lakini Yesu aliona mateso ya yule mama ya miaka 38. Kuna mahali Yesu anataka kukutoa, kwa sababu wewe peke yako huwezi kutoka. Na ili utoke lazima uwe tayari kutoka. Nimekwambia kitu kimoja kwamba pepo Yesu anasubiri utamke ili afanye. Yesu hawezi kufanya kwa sababu una shida. Yesu atafanya kwa sababu unataka kutoka. Yaani kama hutaki kutoka kwenye ile eneo, Yesu ashughuliki na wewe. Lakini Yesu anataka useme nimeshindwa ili akutoe. Walipomlilia Bwana, Mungu akamtuma Musa ili awatoe. Lakini Musa alipofika walianza kumnungunikia na Musa waliyekuwa anaomba. Kwa nini hawakutambua huyu ndo amekuja na msaada? Inawezekana hata leo bado hutaweza kuona msaada wako. Kwa nini? Kwa sababu hata Musa alipofika baada ya kuona, Biblia inasema ya kwamba wakaanza kumwambia Musa, ni heri utuache. Ni heri tuache. Hata kama ni maombi tulimwomba Mungu, ni heri tuache. Kwa nini Musa anaona mateso yameongezeka, maumivu yakizidi, ujue uko muujiza wako wa kutokea. Hakuna kazi ya Mungu nyepesi. Kadiri unapokaribia kushinda, ndipo shetani anakaza, yamkini unaweza ukakata tamaa. Mimi nakutia moyo mpendwa, usikate tamaa. Nakutia moyo mpendwa, usikate tamaa. Hata kama hali yako mbaya kiasi gani, mwambie Mungu, nashinda kwa damu ya Yesu aliye hai. Mwambie Mungu, nitashinda hata kwenye hii. Hata kama unaomba haviombeki, unaomba ndipo ugonjwa unazidi. Sikiliza, Yesu alipomkemea mwenye pepo, Biblia inasema yule mwenye pepo akaanguka kama aliyekufa. Watu wakasema amekufa. Yesu akasema, kijana, inuka. Majira uchungu unapokuwa mkali sana, ndio majira ya kupona yamekufikia. Unapoona na maumivu makali sana ndani yako, uone pembeni ya maumivu huko mkono wa Mungu kukutoa kwenye hayo maumivu. Pembeni ya huo uchungu yuko Mungu kubeba uchungu wako. Pembeni ya hayo maumivu Yesu alitoa maumivu yao. Ile Isaya ule mlango nafikiri wa 53 anasema alichukua huzuni yetu, alichukua masikitiko yetu, alichukua fadhaa zetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Amini kwamba umepona. Amini kwamba umevuka. Amini kwamba umetoka. Amini kwamba umeshinda. Hata kama uko ng'ambo, jiambie nimeshinda. Jiambie nimeshinda. Huwa tunatangaza ushindi tukiwa mwanzoni. Yeye ni niko ambaye niko, yani Alfa na Omega. Yeye anatangaza mwisho akiwa mwanzoni. Tangaza kushinda hata kama hujavuka, sema nimevuka. Hata kama bado na ukoma, jiambie naenda kujionyesha kwa makuhani kwamba nimepona.
Sema mimi nimepona, naenda kuambia makuhani nimepona. Yesu anawaambia wale wenye ukoma kwa kwamba nendeni mkajionyeshe kwa makuhani wakiwa na ukoma. Tangaza nimepona ukiwa unaumwa. Tangaza nimevuka ukiwa bado haujavuka. Uwe na imani, maana Bwana una hakika. Kumtumainia Bwana ni kuwa na hakika ya kwamba nashinda na zaidi ya kushinda. Hata kama bado sijavuka, mwambie Bwana ninashinda. Mwambie Bwana ninavuka. Mwambie Bwana ninaenda ng'ambo. Mwambie Bwana ninatoka Misri. Mwambie Bwana ndoa yangu inakuwa salama. Mwambie Bwana biashara yangu inainuka. Mwambie Bwana nimeshapata kazi hata kama sina kazi. Mwambie Bwana nimeshafanikiwa hata kama ulilala jana na njaa. Kwa sababu umepitia changamoto mara nyingi, na kwa hiyo umeomba mara nyingi, na kwa hiyo usifananishe leo na kwa sababu una zile siku zingine ulizotangulia kuomba. Sababu kupita kwenye changamoto na ukaomba na ukaona kama bado hujatoka. Mwambie Bwana leo nahitaji kutoka, kwa sababu Mungu anayeumba matunda ya midomo yako. Mungu anatarajia wewe useme na Mungu afanye. Mungu atarajii nasubiri wewe utamke. Kitu utasema Mungu ndicho atakachofanya. Kitu utakachoamka kutamka ndicho kitakachotokea. Utakapoamua moyoni, na Mungu ataamua pamoja na wewe. Na Mungu ataenda kuamua pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumbuka kwenye kutoka kuna watu walichoka. Wakati wanataka kutoka kuna watu walichoka kutoka. Waliomba kutoka na muda wa Mungu umefika, wao wanataka kubaki. Wanasema tunafikiri utuache, maana wewe umetuletea madhara ya utumwa mgumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani tuombe pamoja na wewe. Unaweza ukaja mbele mara moja kwenye hilo eneo ambalo unaona hapa maumivu yangu yamekuwa makali kiasi kwamba siwezi hata kumsikia Mungu. Hata mtu Mungu akituma mtu siwezi kumsikiliza. Hata nikiomba nafikiri ni kama Mungu anisikii.
Na kitu kingine
Unaweza kusogea mbele tukaomba kwa ajili yako. Tukaomba kwa ajili yako.
haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo, Yesu unafanya mambo, Yesu unafanya mambo, wewe unafanya mambo, wewe haufananishwi, oh Bwana, haufananishwi, haufananishwi, wewe haufananishwi, haufananishwi, wewe haufananishwi, haufananishwi.
Naomba uturehemu. Naomba unioshe. Naomba unisafishe kwa damu yako. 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 Upite ndani yangu. Upite ndani yangu. Uondoe kila roho ya uchungu ndani yangu katika jina la Yesu. Na zile tabia za kishetani zinazotenda kazi ndani yangu ninazivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaingia kwenye ulimwengu wa kiroho wa maisha yangu, ninaenda kuvunja kila roho zilizonizunguka Za kipepo ninazivunja katika jina la Yesu. Kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye uchumi, kwenye kila eneo ninavunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, achilia nguvu zako, achilia nguvu zako. Unafahamu mahali walinung'unika wakati wanapita kwenye hizo changamoto, mahali walinung'unika wakati wanapita kwenye hilo eneo, mahali walinung'unika wakati Bwana anahitaji kuwatoa, mahali Bwana walitamka vibaya wakati Bwana unapita ndani yao kwa ajili ya kuwasaidia, katika jina la Yesu aliye hai. Ninaona roho ya hasira ikiwa imefurika katika jina la Yesu. Kila ukuta ukavunjike na kila boma ikaanguke katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Shinda rabashika. Kuna mahali anaona hawezi kupita tena, kuna mahali hawezi kuvuka tena, lakini neema yako ije juu yake, neema yako, neema yako ije juu yake. Kanderebo shandarabashaka, kanderebo shika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, neema yako ije juu yake. Roho Mtakatifu, ndio naona nguvu zako, naona nguvu zako, naona nguvu zako sasa, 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 naona nguvu zako sasa hizo. Naona uwezo wa Roho Mtakatifu ukiwahudumia mtu, ukipita juu ya mtu mmoja mmoja. Naona uwezo wa Roho Mtakatifu ukifurisha mahali hapa kwa ajili ya kanisa lako, katika jina la Yesu aliye hai. Ewe shetani, achia! Ewe pepo, nasimama kinyume na utendaji wako. Ninakuapisha, ninakuapisha, ninakuapisha kwa mamlaka niliyopewa. Ewe shetani, ondoka sasa. Majini, roho ya kiganga, roho ya kichawi, ninakuapisha, ninakuapisha, ondoka sasa. Naruhusu moto, moto, moto wa damu ya Yesu ukamwambia yule mwenye pepo toka, na mimi naliambia pepo ondoka katika jina la Yesu. Ninakuapisha, achia, ondoka, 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 hama, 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 ondoka, hama, ondoka, hama, ondoka, hama, ondoka, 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 toka katika jina la Yesu. Amini kwamba Mungu anaenda kukuponya. Ondoa kwamba mguu haukunji, ondoa wazo la kwamba mguu unauma, ondoa ya wazo la kwamba unashindwa kutembea. Amini kwamba Mungu anaenda kukuponya. Mungu anategemea wewe kupona. Ondoa wazo la kwamba nilikuja sitembei. Weka kichwani kwamba nataka kutembea sasa. Uko tayari kutembea sasa? Okay, sema Bwana Yesu, nataka kutembea sasa. Ninaamini ya kwamba mimi ni mzima, ni mzima kuanzia sasa katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, kwa mamlaka ulionipa, awe mzima katika jina la Yesu. Kwenye huo mguu wa kulia, awe mzima kwa jina la Yesu, awe mzima kwa jina la Yesu. Wewe umekuja leo, unatumia watu, unapita ndani ya watu ili useme na watu, unaongea na watu kupitia watu, unaruhusu nguvu zako kupitia watu. Na jioni ya leo unahitaji baba huyu ainuke awe mzima tena katika jina la Yesu. Haya ni majira tena. Wewe Mungu uliyempona kidonda, tulipoomba ukamponya, na mifupa yake inaenda kuwa sawa.